Imagine guys, Gachagua alikuwa anatuambia
Wacha kwanza tunyoroshe pale Olkalau. Pale. Pale.
But all of a sudden ameanza kutuambia aje, listen.
The outcome of Olkalau is irrelevant to the mountain. The mountain has moved on. The mountain people are very interesting people.
Now, hadi headline anasema aje eti IEBC ni kama itaanza sijui story gani, lakini Gachagua, kuja tuulizane. You can never outstand your masters. The same guy uliyetuambia aje?
Don't have to worry about President William Ruto. Nobody can come between him na wananchi. Kama aliwekwa alikaa nje na wananchi angekuwa rais. Huyu rais alikuwa rais kwa sababu alikaa na raia, hawa raia ya kawaida. Na wacha nikuambie kama hujui, kati ya sisi zote hapa, mimi, Ichung'wah, Cheruiyot, network ya huyu rais yetu na raia ya kawaida iko juu yetu na mbali sana, na ako na network kali. Every day he engages the members of public, wale ya kawaida. In fact, the entire leadership of William Ruto is based on engaging the ordinary Kenyan.
Kwani ulipotolewa UDP Ruto alichange? Hakuchange. Are you not the same guy ulisema?
William Ruto has mentored people like Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is in his early 30s. Today he is a national leader. William Ruto has given him an opportunity to grow. Kimani Ichung'wah, Susan Kihika, Professor Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua, who knew me outside Nyeri.
Sawa sawa. Hapa mi nawakumbusha tu, the mountain has done what?
Right, asante sana. Ni katika introduction tunakuja kumpata na jamaa kwa jina lake halisi Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Alikuandalia picha kama vile the Kakamega DO, the Mountain Mogul, the Villager na sasa the Mountainous Foreigner.
Mnyonge mnyonge, lakini before mnyonge mnyonge, jiulize really, na mambo ni Ruto must go to two term.